Kwema?
Kwema kabisa.
Hivi ndo unaitwa nani vipi?
Naitwa Mary aka Mira.
Okay, Mira.
Mhm.
Ah, basi sawa.
Mm.
Mimi hapa naitwa J Smart WAKUSMARTA, ambao nyumba nzima ya mzee Nanga wananijua mimi ni nani.
Mm.
Ni mpangaji mmoja wa muda mrefu sana sana. Yaani umeona huku mtaani huku nikigombea udiwani napewa, nikisema niwe balozi napewa, huo uwenyekiti napewa, kwa sababu ya muda nilokaa huku na jinsi ninavyoishi na watu. Umenielewa?
Mhm.
Na nimekuwa ni mtu wa kuwatafutia sana vijana ajira, kama unavyoona hapo nyuma hapo wanapojenga au mafundi wote, mimi ndo nimewapigia na nilipande hapo, kwa sababu si jirani yetu, yaani huyo jirani yetu, afu rafiki yangu kindaki ndaki, umeona, anaitwa Uncle Musa, umenielewa?
Mm. Mm.
Ndo anapandisha hiyo nyumba yake. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuishi na majirani vizuri. Yaani ukizungumzia CV za mtu ambaye anaishi vizuri na majirani ni mimi. Shughuli zote zinazotokea hapa mtaani lazima mimi nile, kwa sababu ya ujirani mwema. Yaani lazima mimi nihusike kwenye sherehe, nile vizuri, sahani sio moja, inaweza zikawa mbili au tatu. Kwa sababu gani? Ya kumshukuru jirani. Sijui umenielewa hapo? We umehamia nahisi kama majuzi hivi, sikukuona vizuri maana nimeshtuka tu asubuhi unatokea kwenye kile chumba cha pembeni.
Ndiyo, nimehamia juzi.
Majuzi juzi hapo.
Mm.
Na fikiri ulipewa uongozi mzima na utaratibu
Ndio.
ya hapo tunapokaa, si ndio?
Mm.
Na nimeona una vitu vingi, una vitu vingi, una vifaa vingi. Nilisikia sauti ya TV. TV pana nilisikia. Yaani unajua unapoisikia sauti hivi ndio unajua kabisa hiki ki TV kidogo au hiki TV kubwa. Wewe umejipanga TV ile pana. Nikaja tena nikasikia na sauti ya redio. Umeona bwana, na ile redio ukisikiliza hivi unajua kabisa hii Bluetooth au hii home theater kwamba inapiga kweli kweli. Ila kitu kimoja, sisi tunapokuwa majirani hapa na hapa, kama nilivyokuwa mimi na wewe hapa na hapa, chumba chako iko, chumba changu iki huko, sawa bwana, inabidi tuishi kwa umoja, kwamba wewe ukiwa na shida nitakusaidia, mimi nikiwa na shida utanisaidia. Haitakiwi kuishi kama wewe unavyoishi.
Asa mimi naishije kwa mfano?
Sijui umenielewa? Ndio maana nikaja hapa nikatoka nikasema ngoja nikae hapa nifikirie kwa kina. Bahati nzuri wewe umepita hapa. Wewe jinsi unavyoishi na mimi hairuhusiwi. Kwa nini unapokuwa unafungulia sauti ya redio yako inakuwa kwanza kubwa? Sawa bwana? Kiasi kwamba wewe nyimbo zako wewe zote nazisikiliza mimi mwenyewe. Mimi unajua nina kiredio changu kidogodogo hivi, ki Bluetooth kidogodogo hivi ambacho situmii sana umeme. Wewe redio yako inatumia sana umeme, na nitaliongea hili swala kwenye kikao kwamba wewe unaweza ukazidishiwa hela ya kuweka umeme. Alafu nyimbo unazo play wewe kwa nini zinakuwa za majungu?
Nikajua labda umenisimamisha kuniambia kitu cha maana, kumbe unaniambia ujinga huo.
Haiwezekani wewe una play nyimbo zote za majungu majungu, unaniwekea mimi taarabu, nikupe stara, oh sijui nini na nini. Mimi kweli unaniwekea mimi nyimbo kama hizo? Juzi umeniona kabisa napita kapa hivi kama sijara fulani hivi. Umenipigia nyimbo ya majungu. Yaani kwamba wewe unaonyesha kwamba yani mimi yani unanizalilisha.
Asa kakaangu, mimi nikudhalilishe kwa nini? Mimi pale nimeingia, nimelipa kodi, nimelipa hela umeme. Sijawekewa masharti eti uongeze upunguze sauti, sio sauti ndogo. Ah, kwenye mkataba hicho kitu hakipo. Yaani pale kwenye mkataba ishi kama unavyotaka wewe.
Redio ni ya kwangu. Kila kitu ni cha kwangu. Mimi nyimbo siweki nyimbo kwa kuwekea watu.
Kwa nini nyimbo zako zote zinakuwa zinanigusa mimi?
Najifariji mwenyewe.
Yaani kila nyimbo unao play wewe inakuwa inanigusa mimi. Why?
Hapo sasa ndio ujiulize wewe mwenyewe. Una nini? Kwa nini nyimbo zangu zikuguse wewe mwenyewe, wengine wote waje kunilalamikia?
Mimi nina nini? Kwa hiyo kumbe wewe unavyoweka unakuwa umekusudia kabisa huyu unanitumia mimi dedication. Kisa tu nipo pembeni hapa. Ndio?
Mimi sijaweka nyimbo kwa ajili ya majirani. Nimeweka kwa ajili ya kujifariji mimi mwenyewe. Sasa wewe kama nyimbo zinakugusa, utakuwa una kitu.
Okay. Na kwa kuwa TV unayo wewe mwenyewe, ukiamua kuplay ma movie yako ya kutafsiriwa unaweka sauti kubwa na unaangalia movie mpaka saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, matamthilia tu. Mimi nakuwa nasikiliza nyoka sijui kafanya nini, nyoka kafanya nini. Hiyo inakuwaje? Haya, unashindwa kuweka hata picha la kizungu, picha lenye maudhui fulani hivi fanani kwa ajili ya watu tu wawili. We mwenyewe upo mwenyewe, unashindwa hata kusema jirani njoo tuangalie movie. Movie ya maana. Movie zote unazoweka wewe za kutafsiriwa, alafu zote unaweka sauti kubwa. Kwa hiyo mimi nishindwe kulala, nasikiliza tu wewe unasikiliza matamthili yako, unaangalia matamthili yako.
Jirani.
Kwa hiyo unanichukuliaje mimi?
Jirani.
Ah, tuongee tu. Wewe unanichukuliaje mimi? Kwa sababu hapo unakuwa kama unanikejeli. Unakuwa unanifezesha mimi. Unaangalia movie. Movie zenyewe unazoangalia zinapiga kelele usiku mzima. Ah, basi sema njoo jirani tuangalie movie. Hamna hicho kitu. Ukimaliza kuangalia movie asubuhi unaniamsha mimi na mziki. Huo mziki unaupiga wewe, unaupiga wewe, baadaye unaanza kuniwekea mimi vijimbo fulani vya majungu.
Labda utakuwa umenielewa vibaya. Ila mimi hizo nyimbo sijakuwekea wewe. Na yani na hakimgusi chochote, si majungu, sijui nini, sijui nini. Mimi pale kodi nalipa mwenyewe, kila kitu najifanyia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni hayo yote hayo unataka tu chokochoko na majirani.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye nyumba mimi nina uongozi mkubwa tu. Kabla sijakupandishia bei ya umeme, umeona bwana, na bei ya maji, vitu unavyovifanya viwe vina ushirikiano. Sawa bwana? Kama unapiga mziki, unahakikisha unasema bwana jirani, sasa hivi naipiga nyimbo ya Diamond. Je, unataka nyimbo gani? Si unanielewa? Jirani, sasa hivi napiga nyimbo ya Harmonize. Hiyo vipi unaweza ukaruka nao? Haiwezekani mimi kuna muda unapiga nyimbo na kuwa nacheza hapo hapo unabadilisha unaweka nyimbo nyingine. Why? Ah, unapiga nyimbo hii inakuwa labda naburudika fulani hivi, unabadilisha muda huo huo unaweka nyimbo ya Mbosso. Nacheza ya Mbosso unabadilisha muda huo unaweka Mario. Mario unampiga kidogo unabadilisha muda huo sijui unamweka nani? Why? Hakikisha unaniuliza jirani, hiyo nyimbo vipi? Mimi nakwambia hapo poa, naruka nayo. Na kwenye swala la movie, usipende kuweka tamthilia tupu za Wahindi. Mimi napenda wazungu. Tena zile movie za kivita hivi. Unanielewa vizuri? Unapoenda kuweka movie kwenye flash yako, weka hizo. Unashindwa kunialika bwana jirani, njoo tucheki movie. Wewe unakuwa wewe tu unaangalia wewe tu matamthili yako. Why?
Yaani mimi nitakachokifanya, nitaenda kuongea na baba mwenye nyumba Nanga, nimweleze yote haya. Maana haiwezekani mimi nilipe kodi, nifanye kila kitu, alafu jirani kama wewe uje unisumbue katika chumba changu mimi ambacho nalipa kodi mwenyewe. Sio kweli. Nitampigia Nanga, nitamweleza.
Wewe mimi nimekuwa msumbufu tena. Hilo swala zingatia, nakwambia kabisa jirani. Hatuwezi kuishi kwa majungu namna hiyo. Kitoto kizuri hichi. Hapa fitina. Mpaka nikupate shenzi.